Power. Lakini Kindiki amepewa power, amekuwa weak. Mpaka Gachagua anasukuma president pale kwa kona. Kusunguka kupeana pesa sio kusukuma Gachagua. Kindiki kusukuma Gachagua ni kukaa Mount Kenya. Lakini nataka kumwambia Kindiki hivi na niambie Wameru. Wale wanaweza pea mtoto wenu idea. Alipewa ile nafasi ndiye alete kura za hapa mlima, si za Kenya. Kama Ruto alimpea nafasi hiyo alete kura za Kenya, angeleta akina Joho, angeleta akina Mudavadi, Kenya yote imewekwa pamoja, angeleta akina Duale. Na most likely Kindiki akifikiria Ruto ni rafiki yake, kura zikimkataa, Gladys Wanga atakuwa deputy president.
Oh.
Gladys Wanga atakuwa deputy president. Huyu akicheza kubebana na pesa na mabagi yenye ieleweki pale, yeye Kindiki anafaa awe na program nyumbani. Unabeba pesa ya nini kuenda na pesa nyumbani? Kwa hivyo kama uliamua umepea Kindiki Mount Kenya, Kindiki hataweza. Hata wale MP wako nyuma yake wanakundanganya. Sasa Kindiki Gachagua anaongea anaenda mpaka ng'ambo, na Kindiki anazunguka hapa na mbagi. What ni nini amefanya? Mtu ni profesa lakini anatumia watu hawampendi huyu bwana. Unafikiri elected leaders watakusaidia? Wao wenyewe 90% wanaenda nyumbani 6:20, kura zinafunguliangwa 6, 6:30, MP karibu wote watabaki wawili ama watatu. Kwa hivyo ile kitu nataka kuambia rais Kindiki, kama ni wewe umemfunga, mwambie arudi Mount Kenya na asikize kila mtu na awachane na simu za kila mtu, awe na leaders wale anapigia simu. Huwezi nipigia simu na upigie driver yangu simu. Useless thing. Ni deputy president gani huyu? Mimi anipigie simu na apigie driver yangu simu. Sasa nani atamsupport akijua yeye anamwamini? Trustworthy ya Kindiki ndio inafanya aende kwake Meru na pesa, ndio watu wajitokeze. Anajifungia nini kwa nyumba? Na kiti ni yako. Kwani utaogopa Gachagua mpaka uingie kwa choo? Yaani Kindiki amefukuzwa na Gachagua sasa anaongea kama amefunga milango. Wewe kama umsupport hataki kuongea na wewe. Nataka kuambia Kindiki wa Meru, tunakuambia uache maringo, kaa na mwananchi akwambie ni nini anataka, uambie rais ndiye. Na from today maprofesa wote watoe virauni wakuje sasa niwasaidie mimi chairman wa my illiterate. Na ukienda nyumba hizi zote zimejengwa mahali ile mzuri yote, hakuna profesa ako na mahali ya maana. Na Kenya ikiongozwa na masomo peke yake hatutaendelea. Nani atalima mahindi? Nani atajua ni nini itakuliwa? Kwa hivyo hata president aende chini kidogo, changanya watu bwana. Mandigiri ndio inafanya unaona mtu anagwa anatupiga mpaka kila mtu anaongelea Gachagua. Anything, Gachagua anaweza ongea anything. Unapeleka Gachagua wapi, Mr. President? Unadanganywa advisor au uko nao ndio nakwambia tafuta my illiterate wa kuadvise. President akae chini na timu yake, intelligent imemwambia vile Meru iko. How comes Kindiki wewe utaleta project ya kuharibu Meru? Hiyo hatutakubali.